Mtu wa rohoni anajengwaje? Hatua ya kwanza anaokoka. Hatua ya pili akishaokoka nini kinatokea? Anageuzwa utu wake wa ndani, mtazamo wake, namna ya kuwaza mambo. Mwanzoni ukiumwa unakimbilia hospitalini. Sasa hivi kuna kitu kinakuambia kemea, omba. Kwa nini kinakuambia? Kuna kitu kimeingia huko ndani. Ndio unaanza kukemea katika jina la Yesu, uzima ingia ndani yangu. Kwa sababu kuna mfumo mpya umeingia huko ndani. Si ndio? Haya, kinachoongezeka baada ya hapo, lifestyle inabadilika, mfumo wa maisha unabadilika. Warumi nakwambia msifuatishe namna dunia hii. Namna dunia hii inaenda hivi, wewe usiende hivi. Jiulize watu wa rohoni wanaendaje? Utajuaje watu wa rohoni wanaendaje? Kwa kusoma neno la Mungu. Paulo alipokwama alifanyaje? Hana alipokwama alifanyaje? Musa alipokwama alifanyaje? Yohana alipokwama alifanyaje? Yesu alipokwama alifanyaje? Unasoma habari za Yesu. Yesu anataka kwenda ng'ambo ya pili, anafika kwenye boti namna hii. Chombo hakipo. Yesu mwanadamu akala anasemaje? Sasa boti hakuna, nitafanyaje? Nalala, nisubirie boti itakaporudi kesho. Yesu akasema, kuna aina nyingine ya maisha, kuna namna nyingine ya mfumo nilionao wa rohoni ambao huo hauna kukwama. Yesu akaswitch. Pyap! Akatembea umbali mrefu, ta ta. Straight ni hapa na hapo. Unajua kwenye akili yako ukisikia Yesu alitembea juu ya maji, wewe unadhani ni hapa na hapo. Mzee, chombo lilikuwa lishaenda muda mrefu umbali wa kutosha. So Yesu anatembea cha kama ni Zanzibar ndo anaikaribia hivi. Ndio kwa mbali. Petro anasemaje? Jamani, si mwalimu huyu? Si ni master huyu? Yesu anasogea anasema, yaani mwamba yupo kwa mguu, akawapita watu ambao kwenye chombo. Hii kuambie kuna lifestyle ukiwa nayo. Wewe unahitaji miaka 6 kujenga nyumba. Tafanyaje sasa? Kama ueleweki mpaka leo nitafanyaje sasa? Au unahitaji biashara kubwa kuwa na maendeleo makubwa. Jamaa anatembea kwa mguu namna hii. Watu wako kwenye chombo, eti ameshawapita. Petro anaita mwalimu. Anambia ehe, kijana unasemaje? Kama ukiona vema naomba uniruhusu na mimi nitembee juu ya maji. Yaani eti chombo kinatembea, jamaa kwa mguu amewapita. Yesu alimwambiaje? Nataka tu kuonyesha kwamba hii issue sio kwamba lazima uwe Yesu ndio ufanye. Hata ukiwa mwanadamu wa kawaida, kuna sehemu ukikwama kwenye maisha ya kawaida haya, una switch, unatumia maisha ya wapi? Ya rohoni. Akamwambia njoo. Jamaa akashuka kwenye boti. Yaani imagine unashuka kwenye boti kama unashuka kwenye ngazi. Shwa shwa shwa. Petro yupo hapa juu ya maji. Kinachofuata hatua. Ta ta ta. Sasa unajua sasa vijana nao sifa, anaweza kuangalia washikaji. Wewe mnaniona? Naelea elea hapa. Si ndio? Alafu ghafla akasema akaona hivi kweli mashaka hayo. Hivi kweli maji yana uwezo kunibeba? Biblia inasema alipo na shaka kaanza. Alikuwa amemfikia Yesu? Alikuwa hajamfikia Yesu. Ndio ujue mambo haya yanashangaza. Eti alipoanza kuzama, hivi unajua kwenye maji ukizama ni shwa au unazama kidogo kidogo hivi? Shwa. Ndio. Nauliza, kwenye maji ukiingia hivi unazama tu shwa au unaenda hivi kidogo kidogo? Si mzima mzima. Aliposema tu, alipoona shaka anataka kuangamia akasemaje? Yesu nisaidie. Biblia inasema Yesu saa ngapi Yesu umemfikia mtu? Yaani saa ngapi? Maana kuna spidi ya ajabu ukiwa mtu wa rohoni. Hauhitaji biashara kubwa kuwa tajiri. Unahitaji tu maelekezo mazuri ya kiroho kwenye na biashara. Na hayo maelekezo mazuri unayapata wapi? Rohoni. Haleluya. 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 Wiki iliyopita nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja anafanya kazi benki. Nikamwambia hivi, unajua mimi ningetaka gari hata leo nalitamka afu nakuwa. Akaniambia Prophet, hivi vitu vinawezekanaje? Na mimi nataka kufanya hivyo. Nikamwambia ni jambo la kujijenga muda mrefu sana. Akaniambia mimi nakuamini, sina mashaka na wewe kwenye hilo kwa sababu nimeona makubwa. Lakini nataka tu hebu jaribu kufanya. Ili tu nipate ushuhuda nimsimulie mume wangu. Kwa sababu kuna vile namwambiaga vya kiroho anasema ni hadithi. Ilikuwa Alhamisi. Aliniambia Jumatatu. Nikaanza kuimba gari, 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 gari. Lini hiyo? Jumatatu, gari, gari. Nikaingia mtandaoni tafuta. Nataka gari hii, nataka gari hii. Sina hela ya kutosha na kianzio. Gari, gari. Na simu zetu zilivyo hivyo. Sasa hivi hata ukiandika nyanya, kila muda nakuletea nyanya tu. Kila muda nyanya. Ukiandika mara ya kwanza, mara ya pili, labda tuseme labda ukaandika drums. Kila baada ya muda nakuletea nini? Drums. Yaani ndivyo mitandao ilivyosetiwa. Kuna kitu kinaitwa algorithms. Yaani unachotafuta ndicho unacholetewa. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, huyo akanitumia message. Mzee tumekumiss. Nikamwambia anashukuru. Ilikuwa Alhamisi asubuhi. Mzee tumekumiss. Nikasema nasafiri. Nikakata tiketi pap nikaja. Nilipokuja niliposhuka tu hapa nikaenda mjini kutafuta gari.
Nataka gari. Kiasi bajeti yako bajeti fulani. Haya. Simu zikapigwa hapa. Baada ya chini ya masaa 3 gari imepatikana, pesa imepungua 1,600,000. Lakini kumbuka nimeimba naitaka gari. Nikasema sasa ili sije ngaibika na walipa hii, alafu naambia saa 1 tukutane. Nikalipa, nikaondoka. Unadhani nienda mbali? Sikwenda mbali. Nilikuwa na huyo dogo hapo, nilimwacha sehemu. Nikabaki kwenye gari hapo, tukaenda huko. Nikakaa kwenye gari, Baba katika jina la Yesu. Gari ya watu. Baba katika jina la Yesu, ijulikane kwamba mimi ni mtumishi wako na sikwami. Ijulikane nimekuomba kwa sababu kwa habari ile jambo. Sio kwamba sina gari, ninayo. Ila kwa sababu kuna mtu nimemshuhudia injili na nataka kuhakikisha. Na kwa hiyo of course nahitaji ya nyingine, sio dhambi. Si ndio? Baada ya muda eti rafiki yangu wa muda mrefu ananipigia, mtumishi, nimefungua kampuni ya bima na sadaka yangu. Ha. Siku zote ulikuwa wapi? Yaani asubuhi hukumbuki, saa 7 hapa hukumbuki, jioni hukumbuki, usiku nasubiria nikamalizie hela. Dogo hana taarifa, amekaa sehemu kwenye gari na chati tu. Mimi mtumishi wa Mungu niko sema, Baba katika jina la Yesu onekana yeye Bwana. Sasa eti mtumishi, nimefungua kampuni yangu ya bima baada ya maombi na sadaka yangu hapa. Hii sadaka unaikumbuka saa 2 kasoro. Ndio naomba namba ya simu. Mimi nimepungukiwa 1,600,000. Ikaingiza 1,760,000. 160,000 ya kukatia nini? Bima. Sema amen. Ile ikafanyaje? Ikakamilika. Hebu niambie singeimba. Nataka gari, nataka gari. Huyu mtu wa bima angekumbuka? Singekumbuka. Wewe ona sasa unaimbaga nini? Nimeamka asubuhi sina kazi. Baada ya hapo. Yaani biashara haziendi jamani. Baada ya hapo. Maisha ni magumu. Baada ya hapo. Muulize jirani yako, muulize baada ya hapo. Mwangalie usoni, muulize baada ya hapo. Yaani mambo hayaendi baada ya hapo. Mtumishi, mambo ni magumu baada ya hapo. Mwalisa. Yaani jamaa kila chojaribu hakiendi,
Baada ya.
Baada ya hapo unafanyaga nini? Unafanyaga nini? Siku nyingine nikapewa taarifa moja ambayo inaumiza. Mimi sipendi taarifa mbaya. Mimi sipendi taarifa mbaya na sipendi kuona mtu anaumizwa, anaonewa. Siku nyingine nikapata taarifa kuna rafiki yangu mmoja amesoma vizuri. Sasa aliyesoma naye ni manager kwenye kampuni fulani. Yeye anafanya sales and marketing. Ameuza chini ya kiwango. Kwa hiyo inabidi anatakiwa afukuzwe kazi, lakini aende kuweza kujieleza. Kwa hiyo aende akapige magoti kwa mtu aliyesoma naye, alafu ni mwanangu. Roho ikaniuma sana. Nikikumbuka anavyotoa sadaka kwa uaminifu na nini, ananiambia baba, natakiwa leo nikaripoti kwa boss ambaye ni rafiki yangu nimesoma naye chuo. Ila sasa tuko kazini, anatakiwa niandike barua kujieleza kwa nini sijauza vizuri. So nimeenda pale nimempigia magoti, nimemwambia bwana nisamehe, usinifute kazi na nini. Roho imeniuma kwa sababu mtu ambaye nimesoma naye, yani mtu ambaye nimesoma naye inabidi nimuombe msamaha. Na kampuni hata si yake, ila tu kwa sababu ya nafasi. Roho imeniuma sana. Alafu mimi ndio nilikuwa nafaulu vizuri kuliko hata yeye. Lakini sasa basi tu jamaa amepata nafasi kwa sababu nilimkuta kazini. Nikamwambia unatakaje? Akamwambia nataka heshima tu. Ijulikane kama Mungu wangu anafanya. Nikamwambia unatakaje? Akaniambia pindua meza, nikae kwenye nafasi iliyokaa. Nikamwambia ni roho mbaya sasa. Wewe haifai. Kwa sababu Mungu naye ni Mungu wa haki. Hajakukosea kitu, yupo kazini. So unataka tu amtoe yeye, yeye ndo akae pale. Sasa Mungu naye hawezi kufanya kitu kwa sababu yeye amekosea nini? Hajakosea chochote. Nikamwambia nakuombea uhamisho. Akasema nataka niheshimike mbele yake. Nikamwambia sasa hiyo ni kujionyesha, Mungu hataki. Kubali Mungu akuinue, hilo simpangie masharti. Nikamwambia basi niko tayari. Tukaanza maombi. Pa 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 pa. Ameripoti, ameahidi, nitatekeleza, nitabadilika, nitazalisha hivi na hivi. Tukaanza maombi. Pa, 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 pa. Baada ya muda fulani ambao nadhani sikumbuki, lakini mwezi ulizidi. Zikatoka nafasi za kuomba kazi. Akaomba kazi. Kwenye nafasi zilizotoka kuna nafasi ya manager na nafasi ya HR. Sasa akasema nikiomba HR nitakuwa mwajiri. Kwa hiyo haitanoga. Natamani na mimi niwe manager, nipewe gari na kila kitu. Akaomba zote mbili. Akaenda kwenye interview ya HR, akaenda kwenye interview ya manager. Akapata kwenye HR, akapata kwa manager. Akaulizwa tukuweke wapi? Akarudi mzee. Pamoja na kwamba umeniambia sio vizuri kumtambia, lakini mimi sifanyi kwa ubaya, kwa sababu ni Mungu amenipa. Nataka tu ajue kwamba Mungu anaweza kageuza matokeo muda wote. Niende wapi? Nikamwambia yenye ofa nzuri ni ipi? Akasema HR una ofa kwa sababu kuna marupurupu na nini na nini. Manager ni fixed. Lakini yenye heshima ni manager. Nikamwambia kaka kwenye manager.
Siku hiyo ananiambia mzee tuonane angalau tunywe soda. Jamaa anakuja na Fortuna. Kuna gari inaitwa Fortuna anakuja nayo na yeye hapo. Tumtumishi. Na kitambi changu chote hiki watu wakijua wewe ndio umenisaidia. Hawataamini. Mimi sasa nimeshuka kwenye boda tu hapo shwa, naingia kunywa soda. Na mtu ambaye ametoka kwenye nini? Kwenye Fortuna baada ya maombi. Alafu unasema eti Mungu hainui. Wewe ni mtu wa hapo nishamaliza. Wewe ni mtu wa sema mwilini. Wewe mtu wa mwilini. Mungu anainua, lakini lazima ujilishe mataarifa ya kutosha, si ndio? So mtu wa rohoni anakuaje kwenye lifestyle yake? Hafuatishi namna ya dunia hii. Chuki haitakiwi. Sio mtu wa chuki. Kuna watu wana chuki binafsi. Chuki zimejaa ndani yao. Yaani ukiona mwenzako anafanikiwa, chuki. Ukiona mwenzako anapiga hatua, wewe hujapiga hatua, chuki. Hapana. Kuwa mtu mwenye maupendo kwa watu.